Hujambo mpenzi mpishi, leo tupikeni mchuzi wa nyama na viazi. Kwa hiyo kwanza kabisa utaanza kwa kukaanga kitunguu maji, utatumia kitunguu maji cha kutosha kama vitatu hivi, na kikisha turn golden brown utaweka nyama ya mbuzi na chumvi, ukoroge vizuri, uache nyama iendelee kuiva na utaiacha iive na maji yake kama hivyo mnavyoona nyama imetoa maji yake. Kwa hiyo utaiacha iendelee kuiva, na kama utatumia nyama ya ng'ombe basi unaweza ukaichemsha kwanza kisha ndio ukaendelea na hatua nyingine. Kama ni kuku basi unaweza ukafanya hivi hivi, hivi hivi kama mnavyoona. Na kama mnavyoona hapo utakuja uweke kitunguu saumu, utaweka pia pilipili manga, mdalasini, bizari nyembamba, curry powder, manjano na spices nyingine upendazo. Na kisha utaweka pilipili boga, kama uko na carrot pia unaweza kuongezea, mimi sikuwa na carrot hiyo siku. Na utakoroga vizuri, kisha utaweka tomato ulizozi blend na tomato ya mkebe. Pia utaweka viazi, ufunike, uache viazi viive. Na unaweza ukaongezea maji ambayo kwamba yatasaidia viazi kuiva. Na mwisho kabisa, baada ya mchuzi kuwa tayari, utaweka zabibu. Mimi napenda sana kuweka zabibu kwenye mchuzi. Utaweka zabibu na baada ya hapo mchuzi uko tayari kama hivyo mnavyoona. Kama unataka kulia chapati basi utaufanya mzito mzito zaidi. Unaweza ukalia wali mchuzi huu au hata sima, na unaweza ukalia pilipili hii. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, mpaka wakati mwingine, kwa heri.